Operation Barracuda, mission hatari ya kijasusi nchini Kongo, iliyosukwa kutamatisha maisha ya Patrice Lumumba na kuzima kabisa ndoto ya kile kilichoitwa mustakabali wa Kongo. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Tarehe 16 Januari mwaka 1961 kwenye ofisi ya shirika la ujasusi la Ubelgiji lijulikanalo kama Veiligen van der Staat au kwa kifupi VSSE, walipokea barua kutoka Wizara ya Kigeni ya Ubelgiji yenye kuonesha kuidhinishwa kwa kifo cha Patrice Lumumba kwa kupigwa risasi na wadunguaji hodari kutoka Marekani na Ubelgiji yenyewe. Barua hiyo yenye kodi VSSE-L551-30 ilipokelewa na kukabidhiwa waziri aliyekuwa anashughulikia masuala ya Afrika, Bwana Harold Charles Linden, ambaye ofisi yake ipo jengo namba 62534, mtaa wa 6, jengo ambalo linatazamana na ofisi ya shirika la ujasusi la Ubelgiji lililopo mtaa huo huo wa namba 6 Street, kitongoji cha Boulevard du Roy Albert, jijini Brussels, Ubelgiji. Waziri Harold Charles Linden bila kuchelewa alituma ujumbe kwa faksi kwenda Nairobi kwenye ubalozi wa Marekani. Ikumbukwe kuwa ubalozi wa Nairobi nchini Kenya ndio uliokuwa na ofisi za siri za CIA zilizokuwa zinafanya kazi za ujasusi kote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa kipindi hicho. Harold Charles Linden kupitia ujumbe huo alitaka maafisa udunguaji wa CIA waondoke siku hiyo hiyo kuelekea Kinshasa kwa kazi maalum ya kifo cha Patrice Lumumba. Usiku huo maafisa CIA ambao ni wataalamu wa udunguaji risasi walisafiri kuelekea Kinshasa wakitokea Nairobi, waliondoka na ndege ya shirika la Uingereza la British Airways. Maafisa hao kwa sababu za kiusalama ilibidi watumie uwanja wa ndege wa Nairobi International Airport, sasa Jomo Kenyatta International Airport, kuelekea Kinshasa, ila iliwabidi kupitia Luanda, Angola. Sababu ya kupita Angola ilikuwa ni kwa sababu za kiusalama zaidi. Hili nitalieleza kwa upana zaidi huko mbeleni. Lakini jambo la kujua hapa ni kwamba maafisa hao ilibidi kuwapoteza maafisa kadhaa nchini Kenya, kwa kuwa operesheni hii ilitakiwa kufanyika kwa siri kubwa bila vyombo vingine kujua. Hati ya kuidhinisha Operation Barracuda juu ya mission ya kifo cha Patrice Lumumba ilikuwa ni sharti moja kubwa la kuwa misheni hii itatakiwa kufanyika kwa usiri mkubwa sana bila kuhusisha vyombo vingine vyovyote vya nje ya Marekani wala vya ndani ya Marekani. Rais wa Marekani Dwight Eisenhower alitaka misheni hii ihusishwe na vyombo vya kijasusi vya CIA, MI6 na VSSE pekee. Kwa sababu hii iliwalazimu maafisa hao kupitia Angola kwanza kabla ya kuingia Kinshasa. Walipowasili Angola walisafiri kwa ndege ndogo mpaka Brazzaville. Hapo Brazzaville walisafiri kwa gari ndogo aina ya Peugeot 364 mpaka Kinshasa. Kisha wakasafirishwa mpaka Elizabethville, sasa Lubumbashi, kwa ajili ya kazi maalum ya kumfyatulia risasi Lumumba. Je, maafisa hawa wa CIA ni akina nani? Hilo na mengi kuhusu wao nitalieleza huko mbeleni. Kitu cha kuzingatia hapa ni kuwa mtu wa mwisho kutia muhuri mwekundu kuidhinisha kifo cha Patrice Lumumba ni Harold Charles Linden. Ikumbukwe kuwa Harold Charles Linden alikuwa ndiye waziri wa mwisho wa Ubelgiji anayehusika na makoloni. Ni yeye ndiye aliyeamuru Patrice Lumumba na marafiki zake wawili Mpolo na Okito, ambao pia walikuwa viongozi waandamizi kwenye serikali ya kwanza ya uhuru wa Kongo, wapelekwe jimboni Katanga baada ya kuwekwa chini ya ulinzi kwa siku mbili nyuma. Sasa basi turudi Kinshasa usiku wa tarehe 16 Januari mwaka 1961.
Ni ilikuwa majira ya saa 8 na dakika 18 usiku. Patrice Emery Lumumba na marafiki zake wawili waliokuwa wameshikiliwa kinguvu walipelekwa Elizabethville ambayo ndio Lubumbashi ya sasa. Walipofika huko yeye na wenzake walipelekwa kwenye gereza la kificho linalojulikana kama jengo la Browes huko huko Lubumbashi. Ambapo huko Lubumbashi na wenzake wakiwa hapo walipigwa kikatili na kuteswa sana. Wakiwa hapo Katanga, maafisa wa Ubelgiji kwa kushirikiana na Moise Tshombe, kiongozi wa jimbo la Katanga lililokuwa limejitenga, pamoja na baraza lake la mawaziri walikabidhiwa Lumumba na wenzake na kisha kupewa utaratibu wote wa kutamatisha maisha ya Lumumba na wenzie. Siku iliyofuata, yani tarehe 17 Januari mwaka 1961, majira ya usiku, Patrice Lumumba na wenzie walipelekwa msituni, mahali ambapo vikosi vitatu vya kulenga shabaha vikiwa vimekwisha andaliwa kwa ushirika na serikali ya Ubelgiji na maafisa kadhaa wa CIA kutoka Marekani, walisimamia kutekeleza mauaji ya Lumumba na wenzake wawili. Taarifa ya kueleza hili ilielezwa na mwanahistoria na mwanasosiolojia Ludo de Witte mwaka 2006. Ni takribani miaka 55 baada ya kifo cha Patrice Lumumba. Nitaeleza hili kwa undani zaidi huko mbeleni. Sasa basi, kamishna wa polisi wa Ubelgiji aliyeitwa Francis Verschuure, ambaye alikuwa na amri ya kuuawa kwa Lumumba na wale wengine wawili, ndiye aliyeruhusu wauawe kwa risasi huko msituni. Baada ya amri hiyo kutoka kwa Francis, ndipo afisa maalum kutoka Ubelgiji aliyeitwa Julien Gatti aliamuru risasi zifyatuliwe kwa Lumumba na wenzie. Mpolo na Okito walifungwa kwenye mti na kisha kufyatuliwa risasi moja moja kwa kila moja. Tukio hilo lilitekelezwa mnamo Januari 17 mwaka 1961 majira ya saa 3 na dakika 40 na saa 3 na dakika 43 kulingana na ripoti ya shirika la ujasusi la Ubelgiji VSSE iliyotolewa mwaka 2012. Kwa mujibu wa ripoti hiyo inaeleza kuwa baada ya kuuawa kwa Lumumba na wenzie muda mfupi baadaye, afisa wa Ubelgiji aliyeitwa Gendarmerie Gerard Soete na timu yake walizikatakata vipande maiti ya Lumumba na wenzake na kuzidumbukiza kwenye asidi. Tukio hili lilifanyika baada ya kuizika miili hiyo na kisha kuifukua baada ya kuhofia kujulikana kwa vifo vyao, ndipo walipoamua kuzidumbukiza kwenye asidi. Sasa swali la kujiuliza hapa ni kwa nini Ubelgiji iliamua kumuua Lumumba? Lakini swali la kujiuliza zaidi ni kwa nini Ubelgiji na mataifa ya magharibi walichagua njia ya kikatili kiasi hiki kumuua Lumumba? Wakati tunajiuliza maswali haya, jiulize pia ni uhatari upi aliyokuwa nao Patrice Lumumba mpaka kifo chake kikaandaliwa kwa ustadi na unyama kiasi hicho. Majibu ya maswali haya yapo kwenye mission iliyoandaliwa na CIA na kuinjiniwa na MI6 na kisha kuratibiwa na ufundi wa VSSE. Mission hiyo ilipewa jina la Operation Barracuda. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.